Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Ambayo ya jana shangwe lake sasa sijajua leo lipo kama lile ambayo anakuja kupokea Golden Leaf hapa, sijui wanasema wenyewe ama vipi? God Yanga, mambo vipi kwanza?
Safi, niambie ndugu yangu.
Sauti imekauka.
Sauti imeondoka, imekauka, sauti imeondoka kama yote.
Kwa nini sasa?
Furaha ni kubwa. Unajua walichokifanya mashujaa wetu ni kitu kikubwa na kitu cha kupongezwa. Kwa hiyo mimi sipoi wala siboi, yani na furaha toka jana mpaka leo, na bado sauti yangu naimwaga kwa wananchi mpaka pale ambapo mimi nitaona roho yangu imeridhika ndo nitaacha kuimwaga sauti, lakini kwa sasa acha tuendelee kushangilia na tuna vibe kubwa. Unajua sio mchezo, hii ni fainali. Watu wameshuhudia fainali dume, fainali ya kweli ambayo hata wazungu wenyewe Ulaya walioshuhudia fainali ya jana wanajua nani champion kwa siku ya jana. Sisi ni machampioni halisi.
Unamaanisha nini God Yanga?
Namaanisha kwamba fainali huaga ni mchezo mmoja wa kibabeloni. Mchezo kombe likiwa uwanjani, mtu atakayepigwa ujue ndo huyo ndo kashinda. On aggregate, hayo ni matokeo ambayo ya kizamani sana. Wazungu haya matokeo walishayaacha. Wazungu na utimamu wao wote, wao ndo walileta goli la ugenini na wao ndo waliona halina maana wakaliondoa. Sasa hizi tunavyozungumza mimi na wewe kwenye UEFA Champions League, kwenye Europa League hakuna tena goli la ugenini. Watu wanakipiga aggregate ikiwa sawa, tunaenda kwenye matuta, tunaenda extra time, pira linaendelea. Lakini Afrika bado kuna mambo ambayo tunatakiwa kuyarekebisha. Na kwa sababu jana rais wa CAF alikuwa pale, ameshuhudia kila ambacho kimeendelea. Ataona sasa umuhimu wa kutokuweka goli la ugenini na ataona umuhimu wa kuwa mechi ya fainali basi iwe neutral ground, iwe mechi moja ambayo itakuwa na faida kwa kila timu. Yaani jana jamaa walikuwa na fitina nyingi, lakini bado wamekufa kwa goli 1-0. Sasa pale ambapo tutakuwa tunacheza kwenye neutral ground kwenye mechi kama hizi, sisi lazima tuwe machampioni. Kwa hiyo uwezo tuliouonyesha jana ni mkubwa sana, na mashabiki kama sisi ambao kama kweli wewe boli unalijua kindakindaki, upaswi kuwa na maumivu, yani unatakiwa uwe na furaha, yani wewe uenjoy. Huwezi kuwa na timu ambayo ina top scorer, una timu ambayo ina golden glove. Unajua goalkeeper bora wa mashindano ni Djigui Diarra, skin protector. Man of the match wa final ni yeye. Kwani tusijivunie? Tumezoea haya maisha sisi Tanzania. Hatujawahi kuzoea maisha haya, yani maisha ya kwamba timu ya Tanzania inacheza fainali za michuano ya kimataifa, wanapata na tuzo katika zile fainali zenyewe. Mimi nakumbuka tuzo za hivi karibuni kwenye nchi yetu tu, tukisema labda tumewahi kuipata Mbwana Samatta Popa, mchezaji bora wa ndani, ndo ambayo mimi kwa kumbukumbu za hivi karibuni tuzo ambayo imekuja Tanzania. Iliyokuja nyingine ni ya Pape Ousmane Sakho ambayo ilikuja kama ya goli bora la mashindano ya Confederation. Sasa sisi Young Africans tutaenda kuzichukua nyingi zaidi. Yaani haya mashindano kwa jinsi tulivyo dominate sisi, timu bora lazima iwe ya kwetu, kocha bora lazima iwe wa kwetu, top scorer wa kwetu, kipa bora wa kwetu. Kwani tusijivunie? Yani akina Shwaboy walichokifanya kile kitu kikubwa lazima tuwapokee, na ndio maana unaona wana Yanga wanaipenda Yanga kindakindaki hawawezi kukosa kuwa na furaha. Wote tuna furaha, hakuna mtu anayehuzunika, na wachezaji wanatakiwa wapongezwe, ni wasiumie. Kama ni kuumia ni kwa sababu wameikosa fainali kuchukua kombe. Hii ni mara ya kwanza inatokea kwenye michezo ya mpira wa miguu, ishatokea Ulaya. Mimi naweza kukutolea mifano midogo tu ya hivi karibuni, timu ambazo zimeingia fainali haraka haraka, fainali ya kwanza wamekosa, fainali ya pili wanachukua. Yaani haiwezi kuwa fainali ya kwanza. Ukiona mtu kaingia fainali ya kwanza kachukua, ujue kajiandaa. Lakini kuna vitu vya kurekebisha ambavyo tumeviona kwa wenzetu wenyeji, wao wakiwa wanamalizia mechi za nyumbani kwao, waliotufanyia sisi tumeyaona. Sisi tunawaleta watu nyumbani, tunawafanyia ukarimu. Wakina Pande Mlilo anatuambia sisi tuwe wakarimu hadi kiwanjani, tunakubali kuwa wakarimu, lakini tunakwenda ugenini sisi tunakosa kukarimishwa na wenyeji wetu. Wachezaji wamefanyiwa vurugu kuanzia hotelini, wamepigiwa mafataki, wao mashahidi. Wachezaji wameingia uwanjani, tunashambulia, tunapata bao, lakini kila tunaposhambulia unaona mafataki wanavyoyafanya. Sisi tunakuwa wakarimu kwenye nchi yetu kwa ajili ya wageni, lakini wageni hao hao tukienda nyumbani kwao wanakosa ukarimu. Mimi nakwambia hiyo roho inakatika. Hatuwezi kuingia tena fainali mara ya pili sisi tukakubali Lupaso kwa wakarimu. Yaani atakayeongea ukarimu wakati tunaenda ugarimu hakuna ukarimu, ugenini hakuna ukarimu, na sisi tutakuwa pale hakuna ukarimu kwa Mkapa. Mimi nawaambia mapema, yani hii Afande Mlilo akitaka iende sawa, Waongee na Kafu, tuone wenzetu na wao wanastakiwa, tuwaone wenzetu na wao wanako kwenye viwanja vyao, karimu wanao kama kwenye timu zetu sisi, na sisi tutakuwa wakarimu Lupaso. La sivyo tutakwenda sawa mstari kwa mstari.
Lakini uone kwamba hata wewe mwenyewe pia itakugharimu utakapofanya fujo kwa jeshi letu, itakugharimu zaidi.
Kaka, nakwambia mimi zile sio fujo zilizofanyika, ni shangwe za kimpira. Fujo unazijua, lazima wachezaji wafanyiwe fujo. Mashabiki zetu tungeona wamepigwa, hawajaguswa mashabiki zetu, hakuna mchezaji wa Yanga aliyepigwa. Ni vaibu la timu pinzani, wamefanya vaibu lao kuisaidia timu yao kuchukua kombe na wamefanikiwa, lakini bila hivyo wasingefanikiwa. Na sisi hivyo hivyo kwenye nchi yetu hii, mimi nakwambia haitaachika. Kama wanatufanyia na wao wakija kwa Mkapa tutawafanyia, hatutawagusa, hatutawapiga, tutakuwa na shangwe letu, vaibu letu, kivyetu vyetu, tutahakikisha timu yetu mpaka inapata kombe.
Lakini itagharimu timu. Unakumbuka kwamba juzi hivi karibuni tu
Kaka wewe, masuala ya kugharimu kupigwa faini, kwani wale wanaopigwa faini wale sio wanapigwa faini, wale wanapigwa faini, mbona tusikii faini? National Ahli wakicheza Waarabu kwa Waarabu, huoni matukio yale. Zile timu za Kiarabu zinaenda World Cup, zinaenda kwenye mashindano ya kimataifa, mashabiki wao waoni wakifanya matukio yale, lakini wakicheza na Waswahili, wakicheza na timu kutoka timu za ngozi nyeusi wanafanya yale, lakini kafu wanatuzuia sisi. Wao unaona bendera za matawi pale, wao wanafunga, wafungi Waarabu wanafunga mabendera kwenye viwanja vyao, lakini sisi tunazuiwa. Kwa nini? Haya mambo lazima yaangaliwe. Yani anayesimamia mpira wa Afrika, injinia hili jana amelizungumza kwamba rais wa kafu mwenyewe ameona, tunasubiri tamko.
Yuko pale pale.
Sisi yeye alikuwepo na wanasubiri labda sisi tupeleke kesi, watapeleka viongozi wa Yanga kwamba kwa malalamiko, lakini tunasema sisi kama mashabiki tunasubiri tuone hatua zitakazochukuliwa na kafu, zikiwa zinaenda kwa kuwafeva Waarabu watakuja, kwa sababu mashindano bado yanaendelea na watakuja, kwa sababu lazima tukutane nao na wako kwenye bara letu, watakuja, watapata habari zetu. Sisi lile vibe tulikuwa nalo tumekatishwa katikati. Hapa Ndemlilo aliongea na sisi tukatia amri yake. Je, wao wanaona kule upande wa pili wanalichukuliaje? Ndio hilo ninalozungumza, lakini kwa timu yetu si kuipokea, lazima tuipokee kwa shangwe, kwa sababu yaliyofanywa ni makubwa na tunafurahia kwa sababu hatujawahi kuyaona. Sio kwa timu yetu, na kwa timu kutoka Tanzania haijawahi kutokea watu wakafanya makubwa yaliyofanywa na Yanga. Kwa hiyo sisi tuna haki zote za kushangilia, na ndio maana unaona mimi sauti haijakauka na siingii kazini, siendi kokote wiki nzima, mimi nakula vibe.
wanasema kwamba walifanya mwaka 1993.
Hayo mambo ya Abunuwasi mimi siwezi kuyadiscuss kwa sababu hata zamani tuliambiwa kwamba sisi tulikuwa gama, yani watu walikuwa nyani zamani. Wewe unakubaliana na hilo swala kwamba wewe ulikuwa nyani zamani? Yani kwenye vitabu huko unaambiwa kwenye kumbukumbu historia binadamu wa kwanza alikuwa nyani. Uwezo wa kupata matokeo wachezaji wanapowaona mashabiki wao. Kwa hiyo kwa msimu ujao nadhani itakuwa kubwa zaidi. Msimu huu unaona kwenye vile viwanja vya ugenini kuna magepu kwenye nafasi zetu, ila msimu ujao mimi nakuhakikishia hayo magepu utoyaona, kwa sababu tutaandaa matawi kwa matawi, yani iwe tawi matawi makubwa ambayo yanaeleweka, matawi kama matawi ya Young Africans yenye nguvu. Tutatoa makundi makubwa ya kwenda kushangilia na tutaenda kuishangilia kuisupport timu yetu.
Kitu gani ambacho hautokisahau kwenye michuano ya mwaka huu? Kitu ambacho tukio ambalo hautolisahau kwenye michuano ya mwaka huu?
Sitosahau vibe letu ambalo tulikuwa nalo Benjamin Mkapa, na sitasahau kuiona Young Africans ikiwa inashinda ugenini michezo mitano kwenye michuano ya kimataifa, kushinda mechi zote tano za ugenini ni kitu kikubwa ambacho kwenye timu nyingi hata National Ahli ambao msimu huu wamefanikiwa kuingia fainali, hakuna timu ambayo imeshinda michezo mitano ugenini. Kwa hiyo sitamsahau Profesa Nabi, sitamsahau Fiston Kalala Mayele ambaye ni top scorer mashindano.
Bana.